Juu tulikuwa tunaenda kila Monday, every Monday. Monday ya mwisho ya mwezi hiyo tuna save.
Ikafika wapi? Ngapi?
Ikafika 160.
Wewe ndio uliniambia wadosi.
Saa hiyo.
Once 160 shillings.
Yes. Tuliringa mpaka tukasalimiana high five.
Okay. Hey, welcome back to my channel. A happy new year. You caught me smiling, but also in thought, because these two ladies I'm about to introduce you to are part of the success and the pride of the Women's Enterprise Fund. And I just want you to pack that on the side because you're about to get challenged about what it is you do about your goals. My ladies are Susan and Beatrice. Susan, nitaanza na wewe because wewe muyoung, mucute, and then Women's Enterprise Fund. Ulishikana na kina Beatrice wapi na lini?
Tulianzia 2007. 2007 ndio kulikuwa na vita za ukabila. Sasa vile vitu zetu ziliungua zote. After vile zetu ziliungua, by 2008 tukafikiria sisi wakina mama kama majirani tu, vile majirani wanakutananga wanaishi mambo. Tukasema tuanze kikundi. By that time hatukuwa ati tunajua ati hata tunaweza register. Tukaanza kikundi 2008 sasa. Tukawa mama 36.
Wow.
By that time tulikuwa tunatoa shilingi 5 kila mmoja wetu kila Monday. Kwa hiyo wakati hatukuwa na pahali pa kukaa juu tulikuwa tunakaa kwa hema. Ikifika ni wakati wa watu wanakuja kwa zamu kwako, ilikuwa ngumu. Wamama wengi walikuwa wanakataa. Sasa kuna mama mmoja alikuwa sasa kihema yake ilikuwa kubwa. Sasa yeye alikuwa anaitikia watu waingie kwake. Juu hata kukinyesha tunaenda tunakaa huko.
And Beatrice, hebu niambie tena, amesema 5 bob, akili yangu ika stop. 5 bob.
5 bob. Tulianza na 5 bob kila Monday tukiwa mama 36.
Lakini kuna mtu anatuwatch sasa hivi anafikiria lakini 5. Susan alisema hata hiyo ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu. Si unajua wakati wa clashes, sisi tulikuwa watu wa kulima. Tulitegemea mashamba na mifugo. Unajua mahindi si ilikuwa Disemba, hatukuwa tumevuna, ni vile tumekata mahindi umesimamisha. Walikuja wakawakisha moto kwa mahindi kwa shamba, kwa shamba.
Kila kitu.
Kila kitu, wakaingia kwa nyumba.
Wakachoma.
Tulichomewa mpaka choo. Sasa mtu vile alikuwa ndiye alikuwa anatoa
Ile rinda umevaa.
Ile rinda umevaa. Sasa tukatokea center Timboroa. Sasa wamejaa huko ndani, hata kama kuna viazi yenye ilikuwa chini huwezi enda toa.
Lakini mkaungana wamama 36.
36.
Mkasema kila Monday 5 bob.
5 bob.
Haya. Mkang'ang'ana.
Tukang'ang'ana na 5 bob.
Hiyo 5 bob mkicollect mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tunanunulia mama kikombe. Raundi ya kwanza tulisukukana, kila mama akawa na kikombe. Raundi ya pili kila mama akawa na sahani. Raundi ya tatu vijiko. Raundi ya nne tukaona bado Hii ni birika, tukarudi taa.
Birika.
Tukasema tumeumia na hii moshi ya hii taa ya zamani.
Hii ya koroboi.
Wa koroboi.
Koroboi.
Tukaambiana tunaumia na hii moshi. Ni hema na ni koroboi. Ukiingia unasikia moshi. Tukasema hapana, tutajimaliza. Hii round tunanunua taa. Siku hiyo hii taa.
Lakini Round moja, round lazima iende. Mkakina mama 36.
Wote.
So kila kikombe, sahani, taa. Mkaendelea hivyo.
Tukaendelea hivyo.
Okay.
Kwa hivyo wamama 36 akawa hana shida ya kikombe, hana shida ya sahani na birika na kijiko na taa.
Okay, Susan, aya, mkatoka 5 bob, kila mtu sasa akona kijiko, birika, taa, sahani. Ehe.
Baada ya kutoka kwa 5 bob, tukaenda kwa 20 bob. Na ilikuwa ngumu kwa wakati huo kupatikana. Juu wengi walisema sasa tutakuwa tukiweza, lakini tukatiana nguvu. Tukaambiana sasa wacha tukazane, hiyo 20 bob ikifika sasa ni tunatoa, kila mtu anapata, sasa inakuwa merry go round. Ya mwisho pa juu tulikuwa tunaenda kila Monday, every Monday. Monday ya mwisho ya mwezi hiyo tuna save.
Okay.
So ni merry go round three times, lakini ya mwisho
ni ya kikundi, tunaweka kwa hazina yetu, tunaongeza pale.
Okay. Haya. Na hiyo mna save.
Tuna save.
Ikafika wapi? Ngapi?
Ikafika 160.
Wewe ndio uliniambia wadosi.
Saa hiyo.
160 shillings.
Tuliringa mpaka tukasalimiana high five.
Okay.
By then ukumbuke, kwa hiyo kijiji yote hakuna watu wengine walikuwa wameshikana kuanza kikundi. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza.
Ni nyinyi tu?
Ni sisi tu.
Timboroa. Okay. So hiyo 160 mlido nini nayo, Beatrice?
Hiyo 160 tukaona ni mingi.
Come on.
Tukasema sasa, na hii 160 tukikopesheana, si itaongezeka na tutaenda hatua.
160 mkopesha aje?
Tukapea mama moja, sasa tumeanza table banking na 160. Na hiyo 160 hakuna mwenye anataka kubeba hiyo 100. Utarudi utoe wapi?
Oh, kwa hivyo watu wanataka ka 60.
Hata hakuna mwenye anataka.
Yep.
Sasa kukatokea mama moja akasema, "Mnipee hiyo 100," tukapiga makofi. Haleluya.
Interest ya hiyo 100 ilikuwa ngapi?
10 bob.
10 bob.
Come on. So akirudisha, anarudisha 110.
110.
Okay.
Kukatokea mwingine akasema, "Nipee hiyo 60. Tarudisha na 5 bob."
Okay.
Sasa wakati huo tukaweka kila mwezi, ukibeba 100, mwisho wa mwezi unafanya nini?
Unarudisha.
Unarudisha. Haya, mwisho wa mwezi unarudisha. Na ile merry go yetu round sasa, unaona ule wa 100 akirudisha, tuko na, ilikuwa 150 siku hiyo. Tulikuwa tunapea mtu 150.
Of course.
Sasa ile mwisho wa mwezi analeta 100, na ile merry go round imefika mwisho wa mwezi ni ya kikundi.
Yes.
Tunaongeza kwa ile 100.
Come on.
Sasa badala ya 160 na ilikuwa 150, si unaona tumeanza kuinuka? Tukafika mahali sasa tukawa na 5,000.
Wa.
Sasa hapo kila mtu anaogopa kubeba.
Lakini hamshikiki.
Hatushikiki.
5,000.
Na fine sasa ukichelewa kufika kwa kikundi hiyo, tukasema tuweke fine ya juu ili wamama wakuwe na kuweka masaa.
Yes.
Ukichelewa dakika 1, shilingi 10.
Oh, so you on time.
On time.
Come on.
Haya, wakati tulifikisha kukopesha hii 100, tukaketi. Tangu hiyo kikundi ianze, nimekuwa mwanakamati. Tukasema sasa lazima tuchunge hii pesa. Kuna shida mingi. Na lazima tuweke sheria kali ili mtu asikope.
Hii pesa ni gani? Hiyo ya 5,000?
Hiyo sasa.
No, no, no. Endelea tu. Lazima ni, you know, I have to be clear.
Yes. Tuweke sheria kali. Mama asibebe hapa 500.
Na saa hiyo ukumbuke, kuna mama wa sasa tulikuwa tumechagua akiwa treasury. Akapotea nayo. Wakati wa kudai ndio ilileta shida. Sasa tukaamua, hiyo pesa lazima ikuwe na nini?
Fine.
Na fine.
Na fine, na ni kweli. Yes.
Sasa mwisho wa mwezi ukifika, ulibeba 500. Na imefika tarehe ya kurudisha. Hujaleta.
Fine.
Kikundi kikaa chini ya mke, dakika hiyo fine ya 100. Ukilala na hiyo pesa Monday, unaanza kujihesabu 50.
Come on.
50.
Come on.
50, 50, mpaka siku utaleta.
Okay. Sasa kama wewe Susan, hebu niambie, wewe 500 yako ukipata, ulikuwa unafanya nini nayo?
Saa hiyo kuna shamba. Sasa inabidi utafute fertilizer, utafute mbegu. Sasa hiyo pesa ukichukua, si unapeleka kwa shamba?
Ni kweli.
After kupeleka kwa shamba, chenye kitatokea kabla hiyo miezi 3 ishe, viazi itakuwa imekua. Unarudisha na fine, na interest.
Na interest. Unauza viazi zako, zile za nyumbani you keep. Mlitoka Timboroa lini nyinyi watu? Operation Rudi Nyumbani?
Ilikuwa 2008.
2008. Lakini bado mko kikundi?
Kikundi tulianza hii 2008.
2008. Baada ya crash sasa.
Crash.
Operation Rudi Nyumbani ndio ilifanya sasa tushikane kwa sababu ya shida. Umerudishwa nyumbani na umepewa hema.
Na ni hivyo.
Na hakuna kitu. Unasikia chai tulitumia mikebe. Sasa tukaona tukishikana tutaweza nunua vikombe.
Mlianza na, anyway. Haya, 500 wewe ulikuwa mkulima. Pia wewe?
Nasema kwa kikundi yetu sote ni wakulima.
Hakuna mtu ati wa biashara?
Hakuna.
Wa kuuza unga sijui nini?
Hakuna. Hakuna.
Okay. But if you're doing 5,000, you're lending, kuna fine, kuna interest. Hizo pesa zilimea.
Zilikuwa mingi sasa.
Zilikuja sasa kwanza kukawa na ukikopa unashindwa kurudisha. Hiyo tulifurahia sana. 50 kila siku.
Okay, I get it.
Tunakuhesabia ukileta the next month, si unaona uko na 350.
Nakwambia.
Na ile kikao ya kwanza, hiyo sio ya 50, hiyo ni ya 100.
Yes.
Wanachama wakae chini. Vitabu ifungwe, hujaleta pesa yako yenye ulikopa. Hiyo ni 100.
Hiyo ni 100.
Hakuna kuongea hapo. Hiyo ni 100 direct.
Wow.
Sasa kuanzia Tuesday unaanza kuhesabu 50, 50, 50.
50,
Tukaendelea hivyo. Ndio sasa tukajikuta sasa tuko na wakati wale wanachama walitoka,
Kuna wengine walitoka.
Sasa tukabaki 15.
Wakaona hiyo mzigo imekuwa
Imekuwa gumu.
Oh, kuna wale walijua hapana, hawawezi, hawawezi.
Yaani tukagawana hiyo sasa pesa yenye ilikuwa sasa yenye tulikuwa tumesanya tukagawana yote.
Hiyo ilikuwa ngapi?
Tuligawa kila mwanachama 2,000.
Come on.
Wale wakaenda na zao, zetu tukarudisha. Hakuna mwenye alikula.
Okay.
Tukasema hii 2,000 tunaanza table banking.
Okay.
Tukiwa wanachama 15.
But you, nilikwambia we Susan, I mean, you're young. You must be 30. So then you were 20. Sasa ukiona Yeah, so ukiona 2,000 na watu wanasema tunarudisha hapa, tunafanya table banking.
I was 20.
Wewe hukutaka to do
Nilienda nikaficha. Juu hata huyo mzee wangu alikuwa amesema sasa mambo ya chama hapa sitaki.
Ala?
Hiyo pesa ni mingi na mimi siwezi. Nikaenda nikaficha. Sasa wakati tulikutana sisi tena tukasema wacha tuanze wenye wako na hiyo 2,000 tuanze, nikawa mmoja wao.
Okay.
Alafu in-law alikuwa ndani. Akanitia nguvu.
Okay.
Tukaendelea.
Mkaendelea. Haya, so ni 2,000 kila mtu, table banking imeanza.
Table banking imeanza. Tukawekelea na ukabeba bado hiyo 2,000 yako.
Okay.
Hakukuwa na bank. Na hakuna ati treasurer aweke. Unawekelea na bado tunakuandikia umebeba elfu ngapi?
Mbili.
Mbili. Sasa 2,000 tukaendelea hivyo, Tunakupea miezi ngapi?
Tukaendelea.
3.
Na hiyo tukaona imetusaidia sana. Saa hiyo fertilizer mfuko moja ilikuwa inatoka elfu moja na mia ngapi?
Okay.
50 kg.
Yes.
Shamba tuko nayo. Mbegu ndio hatuna, na hatuna fertilizer.
Okay.
Unaenda hii 2,000 unaenda unanunua fertilizer. Unakuja unaweka kwa shamba, unanunua nusu na mbegu unaweka. Sasa ni kama kuanza sasa kujilea.
Yes.
Unanunua sukuma, kwetu sukuma inafanya poa.
Okay.
Unaweka, unaweka, unakata gunia mbili ama tatu. Sasa tukawa sasa vile maisha iliendelea, ikaenda ikiwa rahisi.
Okay.
Sasa hii pesa kurudisha haikuwa ngumu. Tulikuwa tunajitime. Kwa hiyo pesa, tulikuwa tunajitime sana.
Hata wewe Susan? Okay.
Ukibeba hiyo pesa lazima ufanye kitu.
That is about the fine.
Lazima ufanye kitu. Tukajilea hivyo, fertilizer, kupanda shamba, nini, tukaendelea. Sasa unaona ile 2,000 ya kila memba ikakuja sasa baada ya miezi 3 na kila memba akawa ameongeza mia ngapi? 600.
Come on.
Kwa sababu 2,000 interest si ni 200 kila month, kila month na tunakupea hiyo pesa.
Bankers who can't even do this.
Yes. Tukaendelea.
Mlishikana wapi na Women's Enterprise Fund?
Sasa ndio tunataka kukuja hapo.
Okay.
Hatujafika. Sasa hiyo hata tuko peke yetu tu.
Mko na kina nani?
Wanachama peke yao, hatujajua sasa mambo ya women.
Hakuna mwalimu, Ni exercise book mwalimu
Hakuna. Exercise book hiyo. Ikiharibika unafanya
Lakini kuna loan tulikuwa tumejaza. Vile tulijaza haikufaulu. Tukaachana nayo na tukatupilia mbali.
Ilikuwa ya Uwezo Fund. Tukasikia mambo ya hiyo, tukakutana.
Mkaenda mkajaza form.
Sasa hiyo ndio tukasema turegister kikundi sasa, ndio tubahatishe hii pesa.
Kumbe mlikuwa mnataka ngapi kutoka kwa Uwezo?
Ilikuwa 50,000.
Okay, you wanted just 50,000. Lakini hizo ni pesa mlikuwa nazo.
Sasa Tukiona tukipata ingine tuongeze.
Tulikuwa tunataka tuongeze.
Yes.
Sisi tumekuwa masonko.
Ah, 100,000 nini wewe? Nini wewe? Nini wewe?
Sasa tukaregister kikundi, tukawa na certificate. Sasa tukaona mpaka certificate imekuwa kinga.
Okay.
Tukawa tukiambia wanachama, ukikataa kurudisha pesa, sasa kikundi yetu ni registered.
Yes.
Kupeleka wewe mpaka polisi ama kwa chief ni rahisi sana.
Lakini nashukuru Mungu, maana wenye tulibaki wa 15, kuna mwenye amekosa hata siku moja.
Na hiki 2008 mpaka leo.
Mpaka leo.
Nyuma kuna wenye walisema hii group imeendelea mzuri, wacha tujiunge, wakajiunga mama wawili. Sasa tukafika 17.
Oh.
Lakini hawa walitoa elfu sijui kila mtu 2,000 ama 2,000.
Walikuja late.
Walikuja late.
So hakuna 5 bob na 20 bob.
sasa ndio tuwe kiwango moja.
Kujeni na 2,000.
Na kwa kikundi yetu tuko na 30% ya wazee. Lakini hakuna jina ya mzee kwa kikundi. Ni mama. Hata ukikuja kwa kikundi kama ni mzee anakuambia mimi naitwa Tabitha Gathoni na ni mzee.
Okay. All right.
Hakuna mambo ya mzee kwa kikundi. Kama ni mama unasimamia uitike jina ya mama.
All right. We're at a place where kikundi cha wanawake, 17 of you now, who started by contributing 5 bob kila Monday in 2008, are now looking for a proper, proper loan.
17. Yes.
Proper 50,000. They went to Uwezo, they were told, "Mungu ako na time yake."
Kabisa.
Mulishikana na Women's Enterprise Fund wapi?
Sasa baada ya hiyo tukawa tumekusanya, tukaona tuko na 180.
What?
Sasa tukaingia kwa lengo kununua shamba. Tukanunua eka 1, 130, transfer na nini na nini, ikakuja 180. Na tukabakisha 10,000, tukaanza table banking. Sasa hapo ndio tukapata ripoti ya Women Enterprise. Kuna Mr. Luke ako Eldama Ravine. Tukapata habari ya kwamba amesema vikundi vijikusanye, awafunze ili wapate kukopeshwa hii pesa. Tukawa among.
Na kulikuwa wengi.
Kulikuwa wengi.
Tulikuwa wa vikundi mingi mingi siku hiyo. Sasa sisi tukafunzwa, baada ya kufunzwa tukafuatia, akatupea certificate ya kwamba sasa tumesoma, tulisoma siku 3.
Hey, Women Enterprise Fund hawachezi.
Hawachezi.
School 3 days.
Yes, ndio uelewe kila kitu, ujue kujipanga.
Yes.
Sasa baada ya hapo tuka apply loan ya 100. Tukapewa.
Wait a minute, you applied for 100,000?
Yes.
And by that time, kuregister hii ndio tupate hiyo pesa, hatukuwa tumeweka pesa kwa nini, kwa bank.
Of course, mliniambia ni
by the time, Sasa ilibidi tuweke pesa kidogo kwa bank ndio tupate bank statement.
table banking. Unajua wanaitisha bank statement.
Sikujua.
Wanaitisha, lakini hatuna
Sasa mlifungua account aje hata nyinyi?
Tulifungua, tukaweka pesa, tukaitisha bank statement.
alafu Alafu mkapatia Women's Enterprise, mkasema hiyo.
Tuko mbele. Tukapewa 100.
100,000.
Yeah.
Sasa ile
Mlilala?
Hatukulala.
Ai, hizo pesa ni nyingi.
Tunashikana hivi, tunashukuru. Tunaambia Mungu asante. Sasa ile shamba ndio tushikane na women, tulikuwa tumenunua eka 1 180. Tukasema tutalima kama kikundi.
Okay.
Tukasema kila mwanachama alete mbegu ndoo 1 ya viazi. Na hii table banking yetu tukanunua fertilizer mfuko moja.
Okay.
Tukaingia, tukakata mitaro, tukaweka viazi, tukafunika. Wiki 2 viazi ikatoka, tukapea mchanga.
Hey.
Bado tunafanya sasa table banking.
Yes.
Na hii ya women, na ile yetu kidogo ilikuwa imebaki. Sasa tumekuwa msongo, hata mwanachama akitaka 10,000, Anapatiwa, analipia mtoto shule, anaendelea kihustle.
anapatiwa.
Ile shamba yetu kulima ikawa tena ni njia ya Mungu.
Kwa nini?
Kwa sababu si unaona kitu tulinunua tu ni fertilizer.
Yes.
Mbegu tulichanga.
Okay.
Tukafanya kazi na mikono yetu. Ikatuinua, ikatupea 40,000 kwa viazi.
Mlipo harvest hizo waru. Alafu mkauza.
Na hizi zingine bado zina rotate. Tukaambiwa tena kuna shamba ingine. Ilikuwa
Sasa hii 40 tukaongeza kwa ile 100 na ile table banking yetu.
Ati mkasikia kuna kamugunda kengine, kaeka kengine.
Sasa sio kaeka. Sasa tutanunua shamba Tumekuwa wamama sasa.
kubwa.
No, wait. When you say kubwa, what do you mean? Mlikuwa na eka 1?
Ya kwanza ilikuwa eka 1, na ndio hiyo ilitusaidia sana kupitia kwa women na ile eka. Ni kama tulirushwa tu kutoka chini. Pup. Maana hiyo shamba kwa mwaka moja, hata unajua viazi ni miezi 3. Kwa mara mbili ilitupea karibu 100. Na sasa ile ya women. Table bank sasa imeenda. Bado hatujawacha kupea kikundi.
Loan.
Loan.
Yes.
Ile merry go round
Na ile interest yenyu.
Bado ina rotate.
Ehe, ya 3 months.
Ya 3 months.
Come on.
Na hii table nini merry go round bado ile ya mwisho wa mwezi ni ya kikundi. Hiyo si ya mwanachama.
No.
Bado hiyo ni ya kikundi. Kwa hivyo table banking yetu tunainua na njia zote.
Okay.
Tumekuwa sonko.
So mnanunua shamba. Akisema shamba anamaanisha
Tukanunua eka 3 sasa.
Kwenda. No.
450,000.
Thousand.
Thousand.
Eka 3.
Eka 3.
Kama nani? Watu wa Bible. Aya, uliposikia mnanunua shamba eka 3. Oh, so eka 1 si shamba. Shamba ni eka 3.
Sasa kalikuwa kashamba.
Kalikuwa Okay.
Sasa kumekuwa
I hope you've learned something new. Eka 1 ni kashamba. Eka 3 ndio shamba.
Kulingana na lengo ambalo tulikuwa tumetarget, ile tungesema ni kashamba. Maana target yetu wa mama 17, tulikuwa tuone kila mama amepata quarter
Yake.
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 Yake. Sasa unaona ile
Sasa nakuona hapa uko na
Iko.
Okay, sawa.
Sasa tukanunua hiyo. Na sasa hiyo ya 450 eka 3. 450 ilikuwa mpaka process yote nini title kubadilisha kutoka kwa mwenyewe kuitwa Kahuho Women's Help Group.
Yes.
Ikafika 450. Tukaendelea na ile eka 1 kulima. Hii sasa tumenunua eka 3 tukakodesha. Sasa hiyo hatulimi. Tumekuwa sonko, kila eka 1 inatupea 10,000. Sasa unaona kwa eka 3 tukapata 30,000.
Yes.
Na kale kashamba ketu bado tunalima.
Lakini title deed ni yenyu. Shamba
Title ni Kahuho.
Kahuho.
Come on. Ehe.
Haya, tukang'eng'ana tukang'eng'ana. Kutoka hapo tukamaliza ile 100 ya Women Enterprise. Wakatupea mia ngapi?
200.
200.
200,000.
Yes.
Si utaanguka bwana.
Wewe, si ni tamu hiyo?
Unajua nao walikuta watu active. Muda wenye tulikuwa tunapewa tulikuwa tunalipa Mbele.
Tunamaliza mbele.
Oh, they give you a time to pay. Na you are like, no, tuko ready.
One year.
Yes.
Tunalipa. Tunaambiwa apply ingine.
What year was your first 100,000? When did you get hiyo ya 2013.
2013.
So, haya. Umechukua ngapi kutoka?
Tumechukua mara tatu.
Ya mwisho ilikuwa ngapi, Susan?
350.
Na hiyo 350 ilikuwa ya kununua shamba.
Hiyo tulipanga sasa kila mwanachama. Sasa tumenunua mashamba. Sasa
Unaona ile 200, madam? Tulinunua tukarudi ile 200 sasa tulipewa na women na ile shamba na table banking. Sasa mashamba imeanza kwenda juu.
Yes.
Unaona ile ya kwanza eka 1 ilikuwa 180 mpaka kila kitu, mpaka title.
And then 3 acres
450. Sasa hii ya tatu tukawa sasa tunaingia phase 3, tulikuwa tunaanza na phase 1, tukaingia phase 2, sasa tuko phase 3.
Okay.
Sasa hii ya phase 3 mashamba imeenda juu sasa. Tukanunua eka 1 450.
450.
Sasa kutoka hapo tukasema tumekuwa sonko, hata mashamba ile ya kwanza hatulimi, tukodeshe sasa. Na si sasa tumeanza kuinuka, kazi tukaona imekuwa nyingi. Mtu kwake anashikika sana. Tukasema sasa sisi sio watoto, hii ya shamba tulikuwa tunalima tukodeshe. Sasa hiyo eka yetu 5 tunakodesha.
Okay.
Na tukikodesha, si unaona tunapata do.
Yes.
Sasa kutoka hapo tuko na wamama wa nguvu.
Kweli?
Unasikianga roho juu.
Wakasema Roho juu.
roho juu. Wakasema sasa
Ngoja Susan, roho juu mkaamuaje? Naogopa.
Wacha nikwambie.
Hata mimi naogopa. Niambia, mliamuaje? Mliamuaje?
Tukaamua kila mama apate ng'ombe. Kila mwanachama. Sasa hiyo pesa
Mnanunuanga ngapi?
Kila mtu, yani kila mtu.
Kila mwanachama tukampea 30,000 anunue ng'ombe.
Ilikuwa 31.
31,000.
Roho juu. 'Cause italeta maziwa.
Si ndio sasa?
Kila mtu akamue kwake.
Sasa kila mama Kuliko kuchukua chupa kukimbia kwa jirani ama kukimbia center unaenda kununua maziwa iko na maji.
akamue kwake.
Kila mama akuwe na ng'ombe. At least hiyo ng'ombe itamsaidia hata kupata hii pesa ya merry go round kurudisha, kwa sababu ukiwa na maziwa upeleke kibuyu moja, si stress imerudi chini ya kutafuta pesa.
It's true. This is true.
Sasa tumefika hapo kwa saa ile process tuna target kufanya ni kugawa hiyo shamba sasa.
Hizo eka 5.
Hizo eka 5.
Yeah, ndio kila mwanamke apate?
Kila mwanamke apate yake, na kuna kaportion kanabaki kawe ka kikundi.
Okay.
Na baada ya hiyo tuna target tukifanya hiyo tuende hii table banking yetu bado inaendelea. Sasa tuko na kama 3000.
300,000 Wow.
Kwa kikundi. Tuna target baada sasa kuona kila mama amepata kashamba kake. Sasa ajipange. Tu target sasa kutafuta plot.
Okay.
Tukipata plot, tujenge tunyumba, tuwe tunakondesha.
Ndio sasa mkwe sonko sawa sawa.
Hapo sasa umesema. Sasa hiyo ndio lengo letu. Yes. Sasa hiyo ndio lengo letu kwa saa hii. Kugawia wamama shamba saa hii. Sasa hiyo ndio process tunaanza. Baada ya hiyo tuone tuko na kaploti, tumeweka tunyumba. Sasa wamama wao wanakula at least mwisho wa mwaka wako na dividend kidogo. By the way, Women Enterprise na washukuru.
No, Women Enterprise wanawashukuru.
Hapana, sisi tunawashukuru. Sisi tunawashukuru na wasaluti.
Waliingia tu wakaona hawa mama wakasema
Kwanza
sasa kupewa pesa bila interest.
Yes, of course.
Na kama kuna mwenye anashughulika na sisi kabisa. Look. Tukimaliza anapiga simu. Sasa ni ku apply ingine. Na hatujawahi msumbua.
Okay, I need to say this because I need to let Beatrice and Susan go back to the business of buying land. Na kaplot ya kujenga nyumba. Wako na shughuli. What's holding you back? Women Enterprise Fund is there. Walianza na shilingi 5. Na hakuna mtu leo atasema wanaanza na 5 bob. Hata ikiwa wanaanza na 5 bob.
Hakuna.
Let me just say this. If you want this interview to use somewhere else, please take it. Just take it. Because Beatrice and Susan, story yenu lazima isikike Makueni, Malindi, Lamu, Turkana, Pokot, Marakwet, Baringo, kila mtu lazima asikie story yenu. 5.
5 bob.
Susan, wewe niambie, saa zingine unakaanga chini unajiuliza ni sisi tu tulikuwa tunafanya?
Nakaanga. Hata yani siamini.
Hata mimi siamini.
Siamini juu tulitoka mbali. Kama saa hii, saa hii nikitaka pesa mingi naenda tu kwa kikundi.
Na ni hivyo tu.
Na ninapata pesa zenye nataka. Hata saa hii nikisema ninanunua plot yangu, naenda tu kwa kikundi na nikope na ninunue plot na labda hata nijenge tu nikiwa kwa hiyo kikundi. Sasa tumekuwa
Tumeendelea.
Kutoka 2008. 5 bob kila Monday.
Bob kila Monday. 5
Monday ukirauka tu.
5 bob. Kukutana kwa chama saa 9.
saa
Ukichelewa ukuje umeshika 10. Kwa hivyo fine ilikuwa juu kuliko merry go round. Ndio wamama waweke time.
Nashukuru. I am challenged. Watu wengine watawapigia simu, sijui KTN, sijui K24, sijui Citizen, endeni mwambie watu hizi story. And Susan, my heart. Unajua Beatrice ni madhe. Wewe, I mean, nywele, cute, beautiful, lakini uko na, umeshikana na kina hawa mama.
Yeah.
Na Women's Enterprise Fund.
By the way, kwa kikundi chetu, wakati sasa tulirudi, unajua sasa kama huyu mama mkwe wake alikuwa ndani, si sasa anataka kuvuruta katoto kake.
Yes.
At least kajisimamie.
Yes.
Hata mimi niko na mama mkwe bado tuko naye kwa hiyo kikundi. Na ni mzee, ako na 86 years.
No.
Yes.
Okay, I don't know what your excuses are, but if you've not heard Susan and Beatrice, I can't help you. Happy New Year. Thank you. Thank you. Thank you. And congratulations.
Yes.
Masonko.
Yes. Hashtag.